Kuna kuishia njiani kiroho. Roho ilikuwa safi, unafunga, unaomba, unakesha, unaimba, baadaye ukaanza kufifia. Leo umeishia njiani. Kuna sehemu umewekewa mawe na uchawi na uganga kwamba mwacheni aende, ataishia njiani. Mwacheni afunge ndoa, ataishia njiani. Mwacheni aimbe, ataishia njiani. Mwacheni asome, mwisho na saa 7. Mimi nasema tena, aliyeanza atafika anakokwenda kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yeye alianza kazi moyoni mwako, ndiyo atakayeimaliza hata siku ya mwisho kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu ameanza na wewe, atamaliza na wewe. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Ameanza ndoa na wewe, atamaliza na wewe. Ameanza kazi na wewe, atamaliza na wewe. Ameanza huduma na wewe, atamaliza na wewe. Hebu sema nakataa kuishia njiani. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila roho ya kuishia njiani naikataa kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyopandwa kwenye nafsi yangu ili niishie njiani, naikataa, naikataa kwa damu ya Yesu. Ndoa yangu haitaishia njiani kwa damu ya Yesu. Biashara yangu, kazi yangu haitaishia njiani kwa damu ya Yesu. Watoto wangu hawataishia njiani kwa damu ya Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Aliamini aseme amina kubwa, amina kubwa. Reka sataka baba rendo koshaka baba. Hakuna kuishia njiani.